Ndugu wana Manyara, nchi yetu kama ilivyo kwa nchi nyingine duniani tunakabiliwa na wimbi la tatu la ugonjwa wa homa kali ya mapafu. Dalili zinazoonekana kwa wagonjwa wa wimbi la tatu ni tofauti kidogo na zile zilizokuwa zinajionyeshwa kwa magonjwa wakati wa wimbi la kwanza na wimbi la pili. Pamoja na dalili kuwa za tofauti, lakini bado hatua za kukabiliana na wimbi hili ni zile zile ambazo tumekuwa tukielekezwa na wataalamu wetu wa afya. Ikiwa mbinu na maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu yatazingatiwa, basi tutakuwa kwenye nafasi kubwa kama mkoa za kukabiliana na wimbi hili na kuifanya jamii yetu ya watu wa Manyara kuvuka salama kabisa katika wimbi hili la tatu la ugonjwa huu. Ndugu wana Manyara, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa vipindi tofauti tangu aingie madarakani amekuwa akituasa kwamba ugonjwa huu upo na kututaka sisi sote kutimiza wajibu wa kujikinga na kuwakinga wengine. Kama ilivyo kwa mikoa mingine, mkoa wa Manyara umekuwa ukipata visa vya wagonjwa wa homa kali ya mapafu na wameendelea kupata huduma stahiki kupitia vituo vyetu vya afya vya kuhudumia wagonjwa hao. Hivyo nichukue fursa hii kuwakumbusha kuchukua tahadhari za kujikinga kwa kufanya mambo machache yafuatayo. Yapo saba tu. La kwanza, unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara au kutumia vipukusi sanitizer. Pili, kufunika mdomo kwa kitambaa au kutumia sehemu ya mbele ya kiwiko pale apigapo chafya au kukohoa. Ukikohoa usitumie kiganja cha mkono wako, tumia kiwiko au chafya hapa, sio hapa. Tatu, kuepuka kushikana mikono wakati wa kusalimiana au kukumbatiana. Kusalimia ruksa, msishikane mikono. Kukumbatiana muhimu, lakini msishikane mikono. Nne, kuepuka kushika uso, macho na pua kwa kutumia kiganja chako. Epuka kushika uso, macho na pua. Tano, kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, na mtu awapo kwenye mikusanyiko avae barakoa. Ukiwa kwenye mikusanyiko kama hivi hapa, tuvae barakoa. Sita, pale mtu anapojiona ana dalili za ugonjwa wa korona kama mafua makali, maumivu ya koo, ukiona koo lako linauma hivi, maumivu ya kichwa, ukiona kichwa chako kinauma, uchovu wa mwili, kupumua kwa shida, kukosa hamu ya kula na kupoteza uwezo wa kunusa, basi mtu ajionapo hivyo awahi kituo cha huduma za afya mapema kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Saba, tunatakiwa pia kuimarisha kinga za miili yetu dhidi ya maradhi kwa kuhakikisha tunakula milo kamili yenye virutubisho vyote, ikiwemo kuzingatia mboga na matunda na kufanya mazoezi ya viungo angalau dakika 30 kila siku. Ndugu wana Manyara, napenda kuungana na viongozi wetu wa kitaifa na wataalamu wa afya katika kusimamia mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona. Hivyo nawaelekeza wakuu wa wilaya zote 5 za mkoa wa Manyara, wakurugenzi wa halmashauri zote 7 katika mkoa wa Manyara, Wakuu wa taasisi za umma na binafsi, viongozi wote wa dini zote, wazee wa mila na viongozi maarufu, watendaji wote wa serikali na wakuu wa kaya kuhakikisha wanatekeleza na kusimamia utekelezaji wa njia zote za udhibiti wa ugonjwa huu nilizozitaja hapo juu. Njia za kujikinga na maambukizi pia zisimamiwe katika maeneo yote ya umma kama mashuleni, maeneo ya biashara, vituo vya huduma za afya na kwenye huduma za usafiri. Kwa mfano, ni jambo la busara kwenye maeneo yetu ya biashara wawekee wateja wako kabla hawajaingia kwenye eneo lako, kama ni duka, maji ya kunawa yanayotiririka yenye joto, yasiyo ya moto sana, maana wengine wanaweka maji yanakuwa ya moto sana. Sasa sijui wanataka kumkomoa mtu au wasinawe mengi sana, maana mtu akigusa tu hivi anastuka. Hey! Ndugu wana Manyara, pamoja na kueleza hatua za udhibiti wa ugonjwa huu, nitumie wasaa huu kuwaeleza kuwa katika kuendelea kukabiliana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu, natamka kuzuia shughuli zote zitakazohusisha mikusanyiko isiyokuwa ya lazima katika mkoa wa Manyara. Ikiwa kutakuwa na ulazima wa kufanya shughuli hizo, basi vibali vitatolewa kupitia ofisi za wakuu wa wilaya peke yake. Ndugu wana Manyara, tukitekeleza haya kwa umoja wetu tutafanikiwa kuzuia kuenea kwa kirusi cha homa kali ya mapafu na kutuweka huru na hivyo kuendelea na shughuli za maendeleo na kukuza uchumi wa kaya na taifa letu kwa ujumla. Niseme tu kwa nia njema, kinga na tahadhari tusichukulie mzaha.
Wa COVID, lakini pia kwa ujumla wake hali ipoje?
Hali yetu kwa sasa hivi, kwa taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi, hatuna mgonjwa katika hospitali yetu ya mkoa wa Manyara. Nimekwisha pata taarifa ya wilaya zote tano, hatuna mgonjwa. Lakini nitatoa mfano kwa sasa hivi tuna msiba leo. Ingekuwa sio kuonana na nyinyi, ningekuwa kwenye ule msiba. Wataalamu wetu wa afya wanasema dalili za mgonjwa huyu wakati anaelekea kupata mauti ni hizo. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa, kazi yangu kubwa ni kuangalia usalama wa mkoa huu. Sitaki kusubiri mpaka dalili hizi. Ukiona mmoja, inawezekana wako wengine 20, 40, hatujui. Je, amepatia hapa au alikuwa amesafiri au mtu ambaye amesafiri alikuja akakutana naye. Sasa hawajathibitisha, lakini taarifa wameniletea jana usiku ni kwamba kuna uwezekano wimbi la tatu limeshachukua mtu mmoja, ila kwenye mahospitali yetu bado hatujapata tatizo hili. Sasa tunafanya hivi kwa nia njema kwamba kwani tusubiri, tujiandae mapema, tuanze kujikinga. Kuna mikoa ambayo juzi serikali imeitangaza ni pamoja na Mwanza, Arusha. Arusha ni jirani yetu, Dar es Salaam iko mbali, lakini siku hizi kuna mabasi zaidi ya moja yanatoka Dar es Salaam kuja Babati na kutoka Babati kwenda Dar es Salaam kila siku zaidi ya moja. Kwa hiyo ijikute kwamba sisi tunachukua hatua za kujikinga. Mpaka sasa hivi mkoa wa Manyara, kwa taarifa nilizonazo, ni kisiwa salama na ugonjwa huu.